Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kusimamia na kutunza mazingira ya bahari na maeneo wanayoishi ili kulinda haiba ya Zanzibar na utalii ambao ni uti wa mgongo wa uchumi. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa Samia Foundation Fatma Issa Kara katika uzinduzi wa kampeni ya utoaji elimu wa usafi wa mazingira Kibuteni, mkoa wa Kusini Unguja. Naima Haji anakuja na taarifa zaidi.
Hapa ni katika shule ya sekondari Hasnuu Makame ambapo taasisi ya Samia imefika hapa kutoa elimu kwa wanafunzi hawa juu ya namna bora ya kutunza mazingira ya bahari pamoja na maeneo mengine.
Mazingira ni muhimu na kisiwa chetu ni cha utalii na tunajivunia hasa green, bahari safi, mchanga mweupe, nature yetu ndio kivutio cha utalii, na utalii ni ndio uchumi wetu kwa sasa hivi. Kwa hivyo nahisi watu watunze mazingira, bahari, watu wasitupe taka popote tu, kuisaidia serikali.
Jamii ijizatiti kulinda mazingira yetu, tusifanye vitu kwa mazoea. Tujitahidi kwa sababu kuwa na mazingira safi itatusaidia kuepukana na maradhi ya milipuko.
Ubadilishaji wa taka kutoka hali ya kwamba hazina matumizi kuzifanya ziwe zinatumika kwa matumizi mengine. Lile eneo lina tija sana, na nafikiri kama litakuwa linatekelezwa kwa vitendo katika shule yetu, na sina wasiwasi na hilo, nahisi tutajaribu kulipractice vizuri, basi litaleta faraja katika mazingira yetu ya kawaida.
Tunawashukuru Samia Foundation kwa kutenga muda wao kwa kuja kuona kuwa kuna umuhimu wa kutufundisha sisi wanafunzi jinsi ya umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo tunashukuru na tunaahidi kuwa tutachukua elimu hii na tutafikisha kwa watu wengine ili kuhakikisha tunatunza mazingira kwa ujumla na nchi yetu iwe safi.
Uelewa mzuri juu ya namna bora ya kutunza mazingira utasaidia kuiweka Zanzibar katika hali ya usafi na mazingira yaliyokuwa salama. Kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Naima Haji, Azam News.